Tuko ndani ya uwanja wa CCM Kirumba, tumetoka kuishuhudia tamasha kubwa kabisa la Pamba Day. Limenoga kweli kweli, lakini kubwa zaidi ni kuiangalia mchezo ambao Pamba amecheza na wapinzani wake Vital'O kutoka kule Burundi. Vipi, tuko na mchambuzi hapa wa masuala ya soka hapa Tanzania, tuone tathmini yake juu ya mchezo wa Pamba. Pamba anaweza kuhimili mikiki mikiki ya ligi kuu msimu huu wa 2024-2025? Danya, mambo vipi?
Kama kawaida tuko vizuri.
Kwanza hongera, umenyuka uzi wa Pamba.
TP Lindanda naona kaweka timu yetu ya Mwanza, kwa hiyo lazima support. Sisi ndio tuwe watu wa kwanza kuweza kuipa support.
Okay. Kwanza tamasha lenyewe umelionaje?
Of course tamasha limekwenda vizuri. Sema sio kwa level ile kubwa, lakini kwa sababu ni mwanzo unaweza kuwaelewa Pamba. Ni mara ya kwanza wanafanya tamasha kama hili, si tumeshaelewa. Licha kwamba kuna timu kadhaa zimeshawahi kufanya, unaweza kusema labda wangeweza kuchukua mawili matatu, lakini so far so good, huwezi kuwalaumu sana. Nafikiri bado wako kwenye njia ya kuendelea kujifunza zaidi kwa ajili ya kuweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo binafsi mimi nawapa credit kwanza kwa kuamua kufanya kitu kikubwa kama ambacho wamekifanya. Mashabiki wamekuwa ni wengi sana. Shughuli imeanza mapema mpaka imekuja kuhitimishwa sasa hivi hapa na mchezo dhidi ya Vital'O kutokea Burundi. Kwa hiyo kwa Pamba nafikiri ni jambo zuri kwao. Wanahitaji kuwa na mwendelezo tu wa matamasha kama haya, lakini usio tu mwendelezo, lakini huo ni mwendelezo ambao kila siku unakuja na maboresho mapya. So umeelewa? Yani unatutoa kwenye hatua moja unatupeleka kwenye hatua nyingine, ili watu waweze kuwa wanaona kuna haja ya kuendelea kuwa na matamasha. Si umeshaelewa? Kwa hiyo kwa Pamba binafsi, kwa sababu ni mara ya kwanza, kudos kwao kwa kitu ambacho wameweza kukifanya hapa. Mwakani nategemea kuweza kuona kitu kingine kizuri kikubwa kutoka kwa TP Lindanda kama hiki ambacho wameweza kukianzisha siku ya hivi leo.
Okay, sawa. Wametambulisha wachezaji wao. Tumeona George Mpole anarejea kwenye ligi ya Tanzania.
Semaji.
Semaji, semaji.
Semaji. Semaji njoo bana.
Semaji.
Semaji njoo bana.
Baki hapo hapo.
Yeah.
Tumeshuhudia wametambulisha striker George Mpole anarejea kwenye ligi ya Tanzania.
Yeah.
Ulikitegemea hiki kitu?
Ni surprise kama ambavyo wao wenyewe wametuonyesha. Of course mimi sikutarajia wala nilikuwa sina taarifa za George Mpole. Kiukweli nimekuwa surprised sana na nimependa usajili ambao wameufanya wa George Mpole. Ni mchezaji ambaye kesha komaa, ana kitu cha kuapprove watu zaidi tu yeye kuja kufanya kazi. Ameshawahi kuwa top scorer kwenye ligi yetu, ametoka kucheza ligi ya Kongo, ni ligi kubwa, si ndio? Ana experience ya muda mrefu kwenye ligi ya Tanzania. Kwa usajili wa George nafikiri utaongeza kitu kikubwa apart from kwenye pitch, lakini utaongeza pia ubora kwenye leadership tunasema, kwa sababu tayari kashapitia mikiki mikiki mingi, anajua nini ambacho kinapaswa kuweza kufanyika hasa kwenye timu changa kama timu ya Pamba. Kwa hiyo kudos kwa viongozi wa Pamba kuja na usajili wa George Mpole. Ni top striker kwa ligi yetu, sababu tayari ana sifa ya kuwa mfungaji bora kwenye ligi ngumu kama hii, ligi namba 6 kwa barani Afrika. Sio jambo dogo mtu anatoka kuwa top scorer leo unakuja kucheza timu kama ya Pamba. Kwa hiyo kwa George Mpole nafikiri tusubiri tuone anakuja yuko fiti ama bado lile jina ambalo tunaliwaza kichwani alita payback. Tumesha, kwa sababu kuna mambo mawili. Sisi tunampicture George yule ambaye aliwahi kuondoka hapa kama top scorer. Sasa anakuja kwa mara nyingine. Kama atakuja yuko fit kama ambavyo aliondoka, nafikiri itakuwa ni bingo kwa upande wa kikosi cha Pamba, kwa sababu si mchezaji ambaye anahitaji kuweza kuprove chochote, kwa sababu alishawahi kufanya alichotakiwa kufanya hapa, anakuja kufanya tu kazi
kwenye ligi hii ya Tanzania.
Exactly, Pamba wana uwezo lakini wanahitaji pia kuimprove zaidi. So umeshaelewa, yani wana uwezo wa kuchallenge kwa timu kariba yake, wana uwezo wa kwenda nazo toe to toe, lakini nafikiri wanapaswa kuweza kuadd quality, hasa namna gani ya ku create nafasi, lakini kutumia nafasi. Kwa mfano ukiangalia mechi ya leo ambao wamecheza na Vital'O, si ndio? Vital'O binafsi naona wamecheza vizuri kuliko Pamba. Inawezekana Pamba wamecheza vile kwa sababu ya umati mkubwa ambao uko hapa na tension labda, si umeshaelewa, pressure labda ilikuwa ni kubwa. Hatukuona mipango sana ya Pamba kwamba wanatokaje, wanaendaje kufunga. Exactly. Kocha anapaswa kufanya marekebisho hasa kwenye eneo la mwisho, kwamba tunatoka nyuma tunakuja katikati, tunakwendaje Kufungua defense line na tunakwendaje kufunga hasa kwenye eneo la mwisho. Nafikiri hilo ni eneo ambalo Pamba wanapaswa kulifanyia kazi. Wana mchezaji mzuri sana yule Kutu ambaye amefunga ni mchezaji mzuri sana, katoka Tabora United msimu uliopita, kafanya kazi kubwa. Wana na Kibinge, moja kati ya mawinga bora kabisa ambao Pamba wanao. Tulikuwa tunamzungumzia George Mpole hapo. Kwa hiyo wana watu, kwa hiyo inabaki kazi kwa Goran kuweza kutengeneza timu hatari ambayo itatoka kwenye phase ya kwanza kwenye kutengeneza tukio, katikati kwenye kuratibu mpaka kwenye kuattack na kuweza kufunga. Baada kama atafanikisha hapo, inawezekana kabisa Pamba ikawa ni moja kati ya timu tishio. Huu umati ambao umekuja hapa wana uwezo wa Pamba kuweza kuwarudisha tena hawa watu kama tu watakuwa wanashinda mechi zao. Kama watafanikiwa kushinda mechi zao, hawa watu waliokuja hapa ni rahisi sana kuja kuwasupport Pamba. Kwa hiyo wana jukumu la kuhakikisha kwamba unaweza usimfunge labda Simba au Yanga au Azam, lakini timu kariba ya our Prison ambao Tanzania tarehe 16, kuna madaraja ambayo Pamba nafikiri kama atajiset vizuri na atafanyia maboresho hapo ambapo tulikuwa tunazungumzia hasa eneo la mwisho, nafikiri kabisa anaweza kuwa ni moja kati ya timu ambazo zikatengeneza mvuto na tukaendelea kupata burudani kama ambavyo.